Ukiangalia kipindi cha kwanza chetu na ukifananisha na cha Simba ni tofauti. Umeona jinsi gani timu yetu inavyo perform vizuri. Kwa hiyo sisi tuko bora na nina uhakika kabisa tarehe 8 tunawapasua.
Labda nimsaidie tu. Tofauti ambayo ipo ni muunganiko. Tukizungumza kiufundi, yani Yanga ni timu ambayo ipo pamoja, inajua, yani mchezaji anajua Aziz Ki nikimpa pasi pale ataenda hapa, ataenda hapa. Simba ni watu wapya. Kama ni watu wapya bado hawajakaa kwenye muunganiko. Ndio maana jana ulikuwa unaona kuna pasi zinaenda zinapotea kwa sababu mtu hajui kama atapewa hapa ama yule mtoaji hajui kama huyu nikimpa hapa atakwenda.
Kabisa.
Maana yake ni nini? Wana Simba wajipange, wasiuze mchezaji yote kwa msimu ujao. So msimu huu.
Yeah.
Lakini Mlela jana ulimuona Deborah?
Deborah ni kama Debo, kwa sio issue. Kwa Deborah ni Deborah, mchezaji wa kiwango cha kawaida tu, sio kwamba eti ananitisha sana. Kwa timu
Unaonaje performance ya Baleke kwa siku ya leo?
Nafikiri umeiona, kila mtu amejionea kilichoonekana. Baleke ni mchezaji bora na amecheza katika kiwango kikubwa, kwa hiyo ududu ni mwingi sana.
Chama anasema chama mzee.
Hamna mzee pale, umeona jinsi gani anavyofyatuka. Kwa hiyo ududu ni mwingi sana.
Ududu ni mwingi.
Yeah, ududu ni mwingi.
Walete timu wasilete.
Oya, mimi nawaahidi Mungu akijalia hiyo tarehe 8 tunapiga goli si chini ya goli 3, tunawafunga Simba si chini ya goli 3. Yeah, hiyo Oya, mimi ni Pweza Mlela.
Simba hii ya ubaya ubwela.
Pweza mtabiri, mimi ni Pweza Mlela. Ududu ni mwingi sana.
Umemsikia Mlela?
Nimemsikia sana, yuko vizuri kwa sababu anaamini timu yake. Unajua wananchi ni kwamba ni watu ambao wako vizuri, watu tumeiona.